Sex, money and relationships. Hizo ndizo vitu tunaongeleanga hapa kwa Raw Talk KE. My good name is Ken Kimani na of course kuangi peke yangu kwa set na kuanga na mkurugenzi mzima.
Yeah, Director Samaritan 254. Yeah.
Ah, last week show ilikuwa kali.
Yeah, ilikuwa kali sana. Yeah.
Nilikuwa nimepotea kidogo. Niliona ulikuwa na mayens.
Yeah, nilikuwa na majengo wawili waliweza hapa. We were discussing about some few things, lakini iliweza.
Eh?
Feedback ilikuwa awesome.
Iliweza.
Na mademu waliharibu hii place vibaya sana.
Najua kenye waliongea.
Yeah, waliongea
So if unataka ku catch up with the two shows, unaweza ona. Unaona hapa juu? Hapa juu kuna link inapita, eh. So click your link after umewatch hii, si ndio? Juu hii ni wazimu. So today guys we'll be talking kitu inafanyanga watu wakienda wakiitwa kwa msee usiwaitwa tena.
sleep over.
So today guys we are going to speak about rules of a one night stand.
Ndio hiyo sasa.
Yaani tunaongea vitu zenye unafaa kufanya na zenye hufai kufanya on the one night stand.
Yeah.
Maybe msee amekuita, umepatana na msee hapa juzi.
Ka sleepover amekulipia tu fare. Kwambia niaje ile fare yangu kuli bure, lazima ulipie ukienda kwake. Which are those rules that you're supposed to follow? Ni nini inafaa? Ni rules gani kama mwanaume ama kama dem hufai kupita, hufai ku exceed? You get? Hiyo day ukifika pale
Kitu ya kwanza.
inafaa kuwa ni kwako ama ni kwenu ama ni kwa huyo msee mwenye amekuita.
We tuseme tu mmepatana, tuseme for this instance wacha tuweke wamepatana.
Kwa maana
Most of the times wanapatana kwa months bana.
na maklabu, kwa maklabu.
Maklabu.
Wasio wamepata kwa klabu nini wewe?
One night stand.
Nilikuwa ni church. Nicheki msee. Si church. Wasio wanapata kwa klabu.
So for this
Mmekunywa, dema kwa hapo umebleki. Pengine boy boy alimtoka juu venye alikuwa na misbehave kwa klabu.
mmepatana bas.
Dem
So tuseme hii one night stand tuko kwangu kwa nyumba.
ni kwako.
Yeah.
Tumefika kwako.
Rule number 1 mimi kwangu, usiache panty.
Ushalipa Uber, tumefika kwako.
Kesho asubuhi enda na nguo zako zote.
So rule number 1.
Enda na nguo zako zote.
Rule number 1, asiache panty.
Asiache panty, asiache anything to do with ati kumark territory.
So, oh, utaki evidence. Utaki evidence iache kwa ile nyumba.
Hiyo ni rule number 1.
Rule number 1.
Wewe tuambie tu yako moja.
Okay, ukipatana na dem kwa club ama ukipatana any place, one night stand na hiyo day tu.
One night stand.
Unajua day hajakuja pale mo ati hey, you are a thing. Amekuja pale ndio. Hiyo ni hiyo night only.
Hiyo night peke yake.
Hakuna mpitishi. So kuna vitu hufai kufanya. No get? Mimi kuniachia kitu yote inakaa ni kama kuna kitu iliachwa. Unaenda kwa bafu alafu unaanza oh, sijui umeanza kuacha zile vitu zako. Unaona?
Zinaitwa panty.
Ndio hizo sasa. Umeacha panty umehanga hapo.
Kawai.
Sijui ndio umeanza sijui kuchukua towel. Unaona? Towel ushaanza kusemanga hii towel naibeba kwa bag, sijui naiweka wapi. Unaona? Hii inamaanisha mtu wako akikuja atakuta kuna ile nini. Unaona? Alafu pia ukuja si ni one night stand.
One night stand hiyo ni leo.
Mimi usianze kuniuliza ati oh, huyu unapigia nani? Mimi niko na right ya kupigia mwenye nataka.
So one night stand usiulize unapigia nani.
Yeah.
Mimi another rule of one night stand, usiende kuangalia ma files zangu, ma documents zangu. Unaangalia nini? Wewe umekuja kutoka tu Manchester tukulane uende kwako.
So, kupika anafaa kupika.
One night stand. Anafaa kukupikia?
Anafaa kupika. Anafaa kupikia.
Aje, si amekaa kwako?
Apike, kwani yeye ni bibi yake mimi?
Si bibi yako?
Mimi si bibi, ama kama sivyo tupike si wote wawili iko nini?
Haya, hapana, one night stand wewe kuja kwenye umekuja, kuja kama umekula hapa tunakuja kukula.
Okay. Oh, so
Mi one night stand yangu mimi usikuja ati usidhania ati unakuja hapa kukula kwangu.
Kweli ni roho.
Hii kula kwenyu. By the way, kula kwenyu mimi sikuwa nimebajetia yako.
So pia okay, kukula kule kwenye alikuwa amekula, mmefika pale kukulana.
Ni one night stand, si one night date.
Na akimesa kazi, oh, anafaa kukuwa na kucatch feelings.
Kukatch feelings za nini?
Si amekuja hapo ndio wewe umpe attention, anafaa.
Attention ya nini? Si mimi nampea hiyo mimi nitampea attention hiyo one night. Si anataka tu hiyo one night. Mimi nitampea attention yangu hiyo one night. Alafu kesho wewe ishia kwenyu.
Kweli.
Umeget? Another rule, mimi nafikiria hivi, hebu niambie kama ina apply. Kwa one night stand. Kesho asubuhi saa 1 sikupate kwa nyumba yangu.
So unamfukuza kwa umelala.
Ah, nakuanga na meeting asubuhi.
Wewe ngoja. Cheki, mseme umemuita one night stand, eh?
Eh.
Alafu umeanza kumwambia sikukute. Kwanza kitu ya kwanza ukimwacha kwa hiyo hao utafagiliwa.
Si ndio? That's why nasema saa 1 ishia.
Okay. Ni tutoke pamoja. Cheki.
Ni asubuhi.
Hadi najifanya naenda Eldoret.
Bas.
Unaona?
Mwachoka mzee.
Kumbe hata sina job, lakini naanza kujipea shughuli. Ni one night stand.
One night stand, si one night day.
Kwanza unajichukulisha hadi fake nini, fake calls.
Eh?
Mimi naanza, "Hey, hello boss. Nafika saa hii, cheki, oga, oga, oga."
Eh, oga.
Unaona? Umtoe, unafaa ufai kuacha stranger kwa hao yako.
Alafu unajua wasichana huko nje wanasema ati tunafaa kuwaacha sijui wakusafishia, wanakusafishia nini?
Okay. Ah, kusafishia nini? Kwani hujui kuosha?
Eh.
Na si uko na kwanza one night stand tukuje tukulane, tukule chenye ulikuwa tukulane, uende, unaget?
Tukulane tu, uende kwako, mi niende kwangu, umeget?
Niite mtu wa kufua akuje aoshe sheets ndio aje.
Ah, lakini one night stand yangu mi kama sheets zinaweza osha.
Aoshe.
Eh.
Aje.
Sheets.
Unajua the more anakaa huko the more utakutwa. Unaget? One night stand hata hafai kuja kwa nyumba aanze kuuliza,
Huyu mnakaanga na nani huko?
picha nimeona picha, kwani uko na bibi ulikuwa unaniita? Kwani nikuulize, kwani one night stand ni nini? Kwani amekuja hapo kama bibi yangu?
So one night stand.
Chenye umepata kwa hiyo nyumba ni yangu, so achana nayo, acha investigation, wewe si CID.
Achana nayo. Bas.
Unaget?
Eh, hapo hapo kwanza kwa investigation.
Don't question me. Unaget?
Hapo kwa investigation.
Unaanza kuniuliza sijui oh, by the way huku. Huko achana nako.
Bas.
Unaget? Chenye imetuleta direct to the point.
Another point of one night stand, Director Samaritan is unatupia ingine hapo. Usikuje kuanza kuniambia ati venye kuna kuanga na mashuka, makate kali kali kwa boutique fulani. Ni usikuja kuniambia kwanza kunipea suggest.
Kwani si showroom, kwangu si showroom. Okay.
Bas, one night stand yangu ni kwa bed.
So hakuna unakalalia gunia, twende hapo hapo.
Twende hapo, si umeitikia kuja. Si mimi nimekupea nini game yangu ya talk. Si nimekuingiza box. Wewe si ukaa mtu alafu tuongee kwa kenye tunafaa kuongea kwa shit.
Pale hivi story imeisha. Haya. One night stand, eh?
One night stand.
Okay, once amefika pale, unafaa kuna zile vitu ambazo unaangalianga in terms of kuna mahali hafai kupita, kama for example kuna hafai kuinvade kitu itago privacy yako as in sana, ama for example kama kwako unakuanga na kitu fulani hutaki afanye, uko na right ya kumcontrol.
So uko na right ya
Tuseme kwako kuna fruits fulani unakuanga umeweka place fulani zinakuanga zenye anafaa kukula as in, au ukimuita one night stand anafaa kuja kufanya nini exactly?
kwa meza zenye watu wakulangi.
As in anafaa kuja kuinvade nini yako, privacy yako, ama anakuja anaingia kila place?
Wewe una invade privacy ya nini? Ni one night stand, si ndio?
Lakini nikuulize, ashajua kitanda ni wapi pengine
Si ndio? Ni wewe unaenda sijui unaenda kwa ofisi yangu ya nini? Unaanza kuongelea ati mimi nasomanga vitabu kama 50 Shades of Grey.
kuhusu
Sasa unaangalia sijui page 66 nilikuwa nimeandika "I love this style." Unaangalia ya nini?
hafai. So kama alikuwa ananuka jasho, aende akiruka nuka jasho, perfume yako achana.
Eh, lakini one night stand bana, oga.
Kuoga bafu, ingia oge.
Oga. Oga.
Kuoga nayo, kuoga nayo.
Eh? Another one night stand rule yangu ni ati wewe si bibi yangu. Umeget? So kitu kama kuniuliza sijui sufuria, sijui zinakuanga wapi. Si tumesema hakuna kupika.
Achana. So asikuulize sufuria iko wapi.
Mi usiwahi niuliza kitu kwa nyumba yangu. Hii ni one night stand. Umeget? Remember to subscribe to our YouTube channel.
Raw Talk
Hapa chini for 3 minutes. 1 2 3.
Ni hapa ama ni hapa?
Ni hapa, ni hapa. Ni hapa kwenye niko.
Ni hapa. Oh, zinapitanga hapa.
Hapa chini. Sasa hapa chini kuna kitu ya red, subscribe, finya hiyo button ya notification so that every time tuna upload a video mpya ama tuko live pale unaingia pale. Remember also to follow our social media platforms. Ni gani na gani?
Raw Talk KE, Facebook Raw Talk KE, IG Raw Talk KE, Twitter, kila place Raw Talk.
Raw Talk KE.
YouTube Raw Talk KE, kila place ni Raw Talk KE.
Remember also kushare, share, share hii video yo.
Share, share. Alafu also pale hivi kwa comment section, hebu tuambie unataka tu discuss nini next. Na unataka tukuwe na guest yupi? So tutajie ule mwenye anaongeanga wewe mwenyewe una feel ndio huyo msee.
Bas, hapo guest.
So Kimani nilikuwa nakwambia, one night stand kuna vitu pia unafaa kuangalia sana. History ya kutake selfies. Mimi si kitu cha kwanza, mimi si celebrity. Mimi si celeb, tunaanza kupigwa picha na mimi. Hata utafuta kina nani, kina Otile Brown na kina
Unajua kwanza kuna mademo hupiga selfie watu wakiwa uchi. Ati for the good memories that we had.
Which memories? Mi si mtu amededi.
So wewe picha za one night stand huwezi taka.
Hapana, hapana, usinipige.
Na kama udem ni kitu, Labda umeenda umepatana na
Kina Nicki Minaj.
sijamsema kina Nicki Minaj, of course hatuwezi mpata sasa hivi.
Kina Nicki Minaj. Anapatikana misi wanaume huku nje wako na mistari. Atamrudisha, atamleta hii Kenya. So hizo zinaletanga evidence. Unakuta manzi ndio huyo wewe piga maselfie, alafu anaenda kuonyesha mabeshte wake.
So hufai kupiga.
Fai. Na mimi tukimalizana na wewe understand. Fair sikupe. Enda.
Hapo kwa fair.
Enda, enda. Enda, si tulipatana penye tulipatana, si ulikuwa uende kwenu? Enda njia ya kwako.
Bas, ulikuwa unajua unakuja na uende.
Usianze kuniambia, "Hey, please nipatie fare," kitu ya kwanza.
So one night stand hufai kupeana fare.
Ufai unapeana fare nini?
Bas.
Si unalipa aje?
Wanaume huko nje. One night stand, team no fear.
Ai.
Wacha watuite.
Kula hiyo fare yenye ulitumia, ulitumiwa.
Eh?
Si alikuwa ametumiwa fare.
So wewe unaje una encourage aje mademu ati wakule fare wewe pia wewe?
Acheki. Acha kule fare, shauri yao. Maisha ni yao fare.
Ai, hapana, wanaume msitume fare ndio isikuliwe.
Kuleni fare. Wanaume hata ndio wako na shida, mwenye anakula si shida.
Lakini najiulizanga hii kitu ati unaenda mpaka kwa M-Pesa na unatumia mtu na unaweka mpaka namba yake alafu unaweka mpaka M-Pesa pin.
Kwani wewe ni ng'ombe? Wanaume mnaga kitu. Na una confirm Rosemary Wairimu. Na inaenda. Alafu unaanza complain fare yako imekuliwa.
Mpaka So one night stand hakuna kutuma fare.
Hakuna kutuma. Hakuna, si ati kutuma fare. Hakuna kumpatia fare, aende venye alikuja. Tulimit mali tulimit. Arudi tu venye alikuja. Si alikuwa amejipanga. Mimi yes, si demu yangu, we are not related in any way. Nange tushamalizana. Wewe enda zako.
Bas.
Pesa yangu ni yangu na familia yangu.
Familia kwanza.
Si ndio?
Familia hapo.
Because ilikuwa online, ndio hiyo hapo ni familia, one night stand iko nini?
Keyword familia.
Ndio hiyo sasa, unaget?
Ni kweli.
So kuna vitu ambazo unafaa kuzifanya na kuna vitu ambazo hufai kufanya.
To wrap it up, tuseme one night stand, usikuje kuingilia privacy yangu, usiniulize maswali 1 2 3, usionyeshe kwenye ati sijui mashuka kalikali zinatokanga wapi.
Tusingilie. Ndio hiyo. Ndio hiyo sasa.
Wewe kama unapata na kulanga ugali ya chai na chumvi, kunywa hiyo.
Ndio sasa.
It's just one night stand.
Na usikuje kunikosoa kosoa ati sijui kuna unaishingi je? Venye naishi umenikuta nikiishi hivyo.
Bas.
Na hiyo ni siku moja tu hiyo tumemalizana na wewe.
Na hata hujui kama nitakuita tena.
So ujui hata sidhani.
Lakini
Na one night stand tukishamalizana na wewe, kama ulikuwa hivi hivi, kaosha ni hivi, block. Unaona?
So ngoja, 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 ngoja. Before to wrap it up show, director, tuongezee tu like 2 minutes.
Dakika minutes.
Tuongee hii story. One night stand. Watu wanafaa kupeana vizuri.
Vizuri. Kunja miguu.
Nikuja ama nitandua?
Kunja miguu, kunjua.
Kunjua ni
Inua, beba. Gongesha ceiling. Iko nini? Chama neighbor wajue kuna ndume huko.
So one night stand unafaa kupiga nduru kabisa.
Na yeye apige nduru, mwanaume apigangi nduru. Ama unapiganga?
I think hiyo ni conversation ile tutakuwa nayo next time.
Unajua nisikia wanaume wana moan. Wanaume nisikia.
How I wish tungekuwa na msichana hapa. Unajua wasichana wengine mimi nimeinteract na wasichana wengine.
Mimi hata ni hivyo, mimi nafurahi venye tuko mandume leo. Leo hatuna guest.
Leo ni boys club.
Leo wewe unapiga nduru. Ukiniambiwa ukikaa unafanya
Hapana, mimi sipigangi. Mimi nakuwa nimetulia bana.
tulia aje. Unajua pia mwanamke anapenda kushangiliwa pia.
Unajua
Kwanza unajua mademu tu wa sauti fani. Sasa zetu imagine zinaweza mfanyaje hivi. Unajua ni Simba malala.
So nikuulize, unadhania madem, kuna madem wamekosa kupeana mara ya pili juu mwanaume hakupiga nduru?
Watu ni different. Hebu kwanza mtu mwenye ashaipewa vibaya, mwenye kama una expect mwanaume apige muone na hakumuona, hebu comment hapo hivyo tuambie. Ulikuwa una expect
Ama wakomentaje madem, hebu commenting, mnapenda msee akimwon, mwanaume akimwon kama ama amenyamaza.
ama kama amenyamaza. Ndio hiyo sasa.
Umeget? Lakini mwanaume ati
Watu wanaume huku nje wanapiga nduru.
na ni one night stand mara ya kwanza.
Hey, baba. Anapiga nduru, mtu anatoa.
Lakini mara ya kwanza
Unajua chenye inafanya unatoa hizi okay, mimi sipigai nduru. I don't produce those sounds. Lakini kitu inafanyanga utoe nduru, unajua hata ujuangi ukipiga hizi manduru.
don't produce hefty sounds. Aje.
Nishainteract na beshte yangu akaniambia, hii kitu ujuangi. Jodi dem akimon. Only 30% wanga wana fake.
Ajuangi.
But the rest 70 inakuanga morning yao inakuanga ya ukweli.
Lakini unajua kama ni one night stand huwezi jua kama ni ukweli ama ni uongo.
Nini? Unajua kitu ya kwanza, one night stand unapiga kai inahama. So ana option. Atapiga tu nduru. Lazima atamon. Either nduru ya uchungu ama ya utamu. Unasikia hiyo, sikia hii kitu inaitwa uchungu utamu. Hebu tufunge show.
Rules of a one night stand ndio show yenye tulikuwa tumeongelea leo. Hiyo ndio topic yenye tulikuwa tunaongelelea leo. Hebu tuambie hapo chini kwa comments.
Rules zako za one night stand ni gani? Hapa nasikia ati wanaume wanafaa kupiga nduru for the one night stand. Mimi I'm not in for that thing. So follow us on our social media platforms at Raw Talk KE kila mahali. YouTube, make sure umesubscribe. Acha tumpe sekunde zingine tatu, si ndio?
Ndio hiyo.
Hebu subscribe. 1 2 3, umesubscribe.
Subscribe, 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 subscribe.
Thank you. Wewe ni mkali.
Wewe ni mtu wa maana, wewe ni what? As you know, manze leo tukimalizia malizia, unaona tuko na our new studios. Manze huku kuna kafiti. Just comment hapo chini tuambie unataka tulete guest yupi. Unaona? Na kama topics zenye unaweza taka to discuss, comment hapo hivyo comment section. Subscribe manze, usisahau kusubscribe. Manze usisahau kusubscribe na comment, as in like, share. Wacha hizi ni vitu zenye zinafanyika huku nje. Wacha watu wajue venye hii maisha inaendanga.
Bas.
Unaget?
Ni kweli.
Until next time manze.
Until next time, mi naitwa Ken Kimani na behind the scene wa leo alikuwa anaitwa Martin Moshiri. Mimi ndiye director wetu na producer wetu. Anapenda sana kuongea behind the scene, lakini hapa siku moja tutamleta hapa pia tumuulize one night stand yake rules zake ni gani.
Ndio most. Ndio. Ndio sasa. Until next time.
Goodbye.
Goodbye.
One thing yenye before tukafunge, remember sasa siku hizi juu ya demand, Tuesdays na Thursday.
Yeah. Tuesdays na Thursday.
Ai!
Tutakuwa tunakuja hapa vibaya sana.
Tukafunge tu.